Tunaona kuna timu wachezaji wao wanafeli, lakini wanasapoti mpaka mchezaji anakaa vizuri. Hamna mchezaji alikuwa anasemwa kama Dube hapo, lakini wenyewe walisapoti mpaka Dube akarudi katika inani yake.
Wewe una imani na Doumbia?
Kwa 100%. Na nina imani naye kwa sababu alikuja hapa hajaja kama muuza machungwa. Kaja hapa kwa sababu alipotokea akafanya rekodi ya uwanjani. Mimi nazungumzia football. Mimi sizungumzi kwa sababu niseme mtu fulani chochote anipe. Nazungumzia uhalisia wa mpira. Doumbia alipotokea akafunga goli 17, assist 6. Rekodi za magoli aliyofunga na kazi aliyoifanya ndani ya pichi, na ndio maana mwalimu Steve Barker akavutiwa naye. Doumbia kama kufeli tunamfelisha sisi Simba.
Doumbia
kama kufeli tunamfelisha sisi mashabiki, kwa sababu leo mchezaji ndio kwanza ana mechi tatu na mechi zote hajaanza. Mnaanza kumkashifu. Waache hivyo vitu. Kama maisha yako inategemea useme ili mtu akupe riziki, unatumwa tumwa, basi hebu zungumzia basi mwili wako. Kwamba mwili wako labda katika sehemu zako za makalio kuna mabaka, kuna nini, zungumza mengine.
Watu wanapewa riziki.
Inawezekana. Kwa sababu gani? Unamsemaje mchezaji kabla mechi ndio kwanza mechi tatu? Leo magoli aliweka Doumbia, angekosa mtu ambaye yuko kwenye timu yao hiyo wanaotumwa nayo, wala wasingesema.
SHABANI Mpira Pesa, VS Wanasimba mnasema kama mnaonewa hivi kwa kadi tatu ambazo mmepewa kanda ya Ziwa.
Hatujaonewa. Hatujaonewa. Ila tunataka utaratibu wa VS utumike kama unavyotakiwa.
Utaratibu
Kwa sababu kwenye mpira makosa yana sheria zake tofauti. Kapewa kadi David Kameta Duchu, kapewa kadi Ibrahim Jabari, kapewa kadi Mligo. Kadi hizi zina utofauti mkubwa sana. Kadi ya Mligo haikuwa kadi sahihi nyekundu ya moja kwa moja. Haikuwa sahihi. Ila kwa sababu ya matakwa ya mwamuzi, kwa sababu kaambiwa kila mechi Simba apewe kadi nyekundu ili mradi ionekane Simba ndio klabu yao haina discipline, basi refa akatoa kadi ile. Mimi nilitegemea viongozi wangu watalalamikia ile kadi. Ile kadi popote ile sio kadi nyekundu. Kwanza Mligo hakuwa mtu wa mwisho katika ile tukio. Na la pili, kwa kujua kwamba yule mtu hakukusudia kwenda kucheza faul, ule mpira alivyoufuata akaugusa. Alivyougusa kaenda kamgusa yule mchezaji. Refa moja kwa moja kampa kadi nyekundu. Sasa kama kuna mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba kila mechi tunapewa kadi nyekundu, basi wawape wachezaji wote hizo kadi mpaka ligi inaisha na mashabiki tupewe kadi ili roho zao zilizike.
Mbona Shabani mmeanza milio mapema?
Ah, si sio ngoja. Sheria 17 si ipo. Ukikosea tutasema. Sio umeelewa? Ukikosea tutasema. Leo unaambiwa usiibe, ukiiba serikali itakuachia, itakuwa milio. Si lazima serikali ikuhukumu. Si tunajua sheria za kimpira, si swala ndazimu. Wasitufanye kama swala ndazimu onekane kama sisi tunalalamika. Haki iliyotendeka kwa Mligo sio haki sahihi. Mwamuzi katika kosa lile, mwamuzi katumika. Na wala sitohofia kulisema hili. Hata kama nimesikia wana kanuni zao, sijui kwamba ukisema mwamuzi sijui utafungiwa. Mimi nilishazungumza. Niko tayari kufungiwa niangalie mpira kwenye TV. Kwa sababu hata pesa ninayotoa uwanjani anilipii mtu, nalipa mwenyewe. Kwa hiyo hata nikibaki kwenye TV kwangu itakuwa afadhali. Baada ya kulipa shilingi 10,000 kiingilio, nitaenda kununua nyama nusu, nitakula na familia.
Hiyo sijasaidia na Simba mpaka sasa hivi.
Imetuathiri tena, imetuathiri tena kwa kuonewa. Mimi niwaambie wana Simba, nimeona kuna watu wanazungumza kwa kuhofia kitu. VS imekuja kwa sababu ya kuiharibu klabu ya Simba, na kuna wachezaji wanaonyeshwa vidole inabidi wapewe kadi, na tushasikia kipindi Kama penalti ya nini?
Mmenufaika nayo.
Si penalti halali. Kama refa kuona akili zake zilikuwa ziko sawa, mtu unaona kabisa kachezwa faulu. Kwanza pale kwa haina haja ya VS kwa sababu yeye mwenyewe alikuwepo. Si unaona kabisa Ismail Toure kachezwa faulu. Kwa hiyo kuna vitu mimi hadi sikatai. Inawezekana VS inasaidia mambo mengi, lakini tunachohitaji lazima taratibu za hiyo VS zitumike. Sio kila kosa basi ndio tunampa mtu kadi hiyo kadi nyekundu. Sawa? Kwa sababu si inavyoonekana kila kosa kadi. Nimetoa mifano miwili. Mechi yetu ambayo imeanza kutumika VS ya Ngao ya Jamii Zanzibar, Peter kainua njumu kampiga mchezaji wetu kichwani na ule mpira refa akupiga filimbi na wala hamna kadi na wala kuangalia VS. Mechi ya Kagera dhidi ya Singida mtu kapigwa pepsi mpaka damu zimevuja.
Akuangalia VS na hamna kadi, mchezaji kafungiwa nje ya mechi shaisha. Mechi ya juzi ya Costi na nyuma mwiko, Ibrahim Bacca kampiga mtu hapa bila hata mpira pajani, iliangaliwa VS. Tunahitaji VS ifanye kazi kwa kila mechi na kila timu, wasiangalie kwa sababu mtu fulani kasema miaka 10 yeye atakuwa bingwa basi atengenezewa mazingira ya miaka 10. Wala Simba tuwe na tahadhari. Tushapata taarifa watu wanataka kuwapa kadi nyekundu wachezaji wetu kabla ya mechi ya dabi, hasa Libasse Gueye.
Chama.
Hasa Libasse Gueye.
Mwamba huyo.
Mwiba mchungu Libasse Gueye.
Wengi wanafanya.
Tunasikia watu wanaeleza tetesi kwamba Libasse lazima aende nje kwenye mechi hiyo kwa sababu watu wakimwona Libasse matumbo ya kuhara yanawapata.
Wakina nani?
Sasa wao wenyewe wanajua. Sasa si tuwaambie ya kuhara yanawapata kwa sababu ile shughuli ya Libasse kwa zile beki zile hakuna, hamna kitu.
Matumbo? Wanasema Kangwanda mmoja sasa na Libasse 1000.
Au usimfananishe takataka wewe na mchezaji wetu wewe. Yaani wewe Libasse ufananishe na Kwanganda na si Kwangwanda, si Kwangwanda. Ah, wewe. Libasse hatari wewe. Nani asiyotaka huduma Libasse Gueye? Nani asihitaji huduma Libasse Gueye? Wao wenyewe wanazungumza vichochoroni na mpaka kwenye media. Mshabiki gani wa nyuma mwiko anajua mpira asomzungumza asomtaka Libasse Gueye? Si walituwa juzi walisema hapa tayari washamsajili Libasse hapa. Au hujasikia hizo story? Mchezaji gani au timu gani inataka huduma Libasse Gueye? Wewe uzungumze.
Wanasema wanajiuliza hii Loemba mbona acheze, na urejeo pia wa Alassane Kante anarudi tena kikosini.
Simba wana wachezaji 30. Swala la Eno Loemba kutocheza ni maamuzi ya mwalimu. Mimi siwezi kuingilia. Lakini mwalimu akimuona anafaa kipindi ataenda kumpanga atacheza. Kwa hiyo swala la Eno Loemba kutocheza kwenye timu yetu nadhani hilo ni jukumu la mwalimu. Wazungumzie Eno Loemba, kwani wachezaji wangapi hawajacheza?
Shabani Mpira Pesa, muogopi mtani wako Young Africans, alama 9 mabao 11. Wewe una alama 9 mabao 6. Kwenye ufungaji mtani anawaka.
Kwani kwenye ligi kinachohitajika so pointi kwanza.
Pointi.
So tuna pointi 9 na hao wana pointi 9. Pointi 9 zetu sisi tumeenda kuzisaka kwenye misitu. Pointi 9 zao wameenda kuzisaka baa. Watu washaelewa.
Pointi 9 za Yanga.
Watu wa JKT ilishaelewa, alijielewi. Unaenda kuchukua pointi unatamba mbele ya watu. Sisi pointi 9 zetu tumeenda kuzisaka polini.
Zile za Yanga
wameenda kuzisaka baa, wakati watu washaelewa chakali.
Shabani na
Si unaona watu washaelewa wale.
Na kuuma ni
Pointi 9, hiyo pointi 9, sisi pointi 9 lazima tumezitoa wapi?
Na msimu uliopita kama ingekuwa Young Africans anashindwa mbele ya JKT, basi Simba ilihitajika kufunga goli nyingi zaidi. Huoni kama mpinzani atakuzidi kesho kwa usoni kwenye kuchanga karata?
Mimi niseme ligi ndio kwanza imeanza, mechi ndio kwanza ya tatu. Wao wana 9 na sisi tuna 9. Acha ligi ichezwe. Acha ligi ichezwe.
Labda kwa ufungaji Young Africans manne matano.
Mfungaji huwezi kusema, mfungaji huwezi kusema zaidi. Basi ukitakia hivyo wale Geita Gold bora zaidi ya Yanga. Sababu Geita mechi moja tu kashinda goli 6. Yaani kuzungumzia hivyo. Lakini usifike huko. Tuzungumzie mpira jinsi unavyochezwa sasa. Tuna pointi 9, tujapoteza mchezo.
Yanga ana pointi 9
Hajapoteza mchezo. Kwa hiyo tusubiri ligi ianze. Lakini ukisema wana magoli mengi katika timu iliyofunga magoli mengi kwenye ligi hii Geita.
Ajipanga mtani kikosi, anajidai ana kikosi bora na anafanya vizuri kimataifa, na jana tumeona ametangaza tena kujenga ghorofa 12.
Ghorofa
Kule kuna uwanja tena chama.
Tenda ghorofa.
Kwa kuna uwanja wamehama. Uwanja hajamaliza hajajenga gorofa.
Kama jengo lao sasa wanataka kufanya maboresho.
Uwanja hawajajenga bado, wanataka kujenga gorofa. Kwa hiyo kuna uwanja wamehama. Baada ya Simba kwenda pale kushusha mizigo, mashabiki wa klabu wameshusha mizigo, uwanja ujengwi tena. Kwa sababu wajenga gorofa. Basi hatari. Na baadaye watanunuliwa meli. Baada ya ahadi zinakuwa nyingi. Tekeleza kimoja, tekeleza. Hata Irani ya chama inaposema unatekeleza kile ambacho ulichowaambia wananchi kwanza. Mwanzo walikuwa wamesema uwanja, sasa hivi wamehamia kwenye gorofa. Gorofa wapi hilo? Pale pale Jangwani au wanakujenga gorofa kabla hata uwanja. Basi hiyo kali. Ilikuwa sio bado.
Kwa mpigo.
Ilikuwa sio uwanja wa gorofa.
Kwa mpigo zaidi.
Mwenyezi Mungu awanyoshee inshallah.
Shabani dhidi ya Coast kesho.
Mechi dhidi ya Coast ngumu. Coast wanacheza football iliyokuwa bora na ni wapinzani wa klabu ya Simba. Tumeona kama msimu uliopita kwetu tulipata matokeo kwa tabu sana kwao, lakini hata hivyo mechi ya Coast wala sio nyepesi, wana wachezaji vijana wenye hali ya kupambana, lakini mimi niwaambie wana Simba, kesho tukutane Meja Jenerali Isamuhyo. Kata tiketi yako mapema, kwa sababu usumbufu wa tiketi umekuwa kila mtu ana changamoto nao. Kwa hiyo ingia katika mtandao, kata tiketi yako mapema, then tukutane Meja Jenerali Isamuhyo. Na mimi kama mwenyekiti wa Mpira Pesa, kesho tunatoa gari tunaelekea Meja Isamuhyo. Kazi yetu kusapoti timu yetu, kuhakikisha timu yetu inapata matokeo kama mchezaji wa 12. Kwa hiyo kila mwana Simba ingia kwenye linki ya kukata tiketi, kata tiketi yako mapema, then tukutane Meja Jenerali Isamuhyo tukaangalie burudani ya Libasa Gay na Anicet Yaula na Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu Kibisawala. Yaani ukitaja kesho bwana Bakari Msimu atakuwepo. Na kijana wetu fullback namba 2 Nathaniel, namba 2 Nathaniel, kiungo namba 6 Nathaniel, fundi Chilambo atakuwepo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Naam, tunazungumza michezo, tupo na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Mnyama Simba amerejea jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza mechi zake kule mkoani kanda ya Ziwa na kupata alama 9 na kadi 3 nyekundu. Amerejea jijini Dar es Salaam. Kesho Mnyama Simba atakuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wake ya nyumbani dhidi ya Coastal Union Wanamango. Shukrani na Shabani Mpira Pesa. Shabani, kwanza kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo mengine?
Alhamdulillah.
Mmerejea nyumbani, mmepata alama 9 ugenini. Ilikuwa ugumu kiasi gani baada ya kanda ya Ziwa kupata alama 9 na mmerejea nyumbani dhidi ya Coastal Union kesho katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Sio kazi nyepesi, sio kazi nyepesi. Nadhani nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza mwalimu Steve Barker kwa kutengeneza kikosi chake kuhakikisha tunapata matokeo, lakini la pili ni wapongeze watu ambao waliopambania nje ya uwanja timu yao iweze kupata matokeo, na wachezaji wetu wa klabu ya Simba pamoja na mwalimu wao. Yaani kazi haikuwa nyepesi sababu mechi za kanda ya Ziwa kila mtu anajua ugumu wake. Msimu jana kuna baadhi ya sehemu ambazo tumepata pointi msimu huu, msimu jana tumekosa matokeo, tumeambulia pointi 1. Kwa hiyo hii kupata pointi zote 9, mimi niseme nichukue nafasi hii kuwapongeza benchi la ufundi pamoja na wachezaji na wote waliohakikisha kwa Simba inapata matokeo kuanzia Kagera, Mwanza pamoja na Singida. Niwaambie tu Simba ni nguvu moja. Kila timu inapofika katika eneo lako, kama wewe mwana Simba, ni wajibu wako kuhakikisha timu yako inapata matokeo, na mimi niseme mwanzo mzuri kwetu. Yes.
Kesho ni katika milinge milinge za ligi kuu soka Tanzania bara. Baada uwanja wa Uhuru mara ya kwanza ulitangazwa, lakini meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba amesema uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo. Imerudi nyumbani tena Shabani Mpira Pesa.
Nadhani uwanja bado Simba alikuwa hajatamka rasmi, lakini tetesi zilikuwa zimezungumzwa na watu kwamba tutaenda Uhuru, lakini kwa sababu viongozi wetu wametuambia tunarudi tena Meja Jenerali Isamuhyo, ni sehemu mojawapo ambayo hata msimu wa mwaka jana kwa upande wangu ilitupa mafanikio na ni uwanja mzuri na ni eneo ambalo hata timu yetu haiko mbali na eneo hilo. Kwa hiyo mimi niseme tu tumeridhia kwenda Meja Isamuhyo. Kinachotakiwa mashabiki ambao tuko karibu ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Morogoro na wapi, twende tukasupport timu yetu. Sasa hivi sio muda wa maneno, ni muda wa kuonesha kama wewe mwana Simba kweli, kwa sababu nimeona wengi wanatumia nafasi ya Simba, wanataka ikosee ili waseme, lakini unapozungumza ina maana unaizungumzia klabu yako kwa mabaya, kwa sababu timu, kitendo cha kushinda, kutoka sare, kufungwa ni mojawapo ya mchezo. Lakini nimeona kuna mashabiki wanavaa jezi yetu, lakini wanajivalisha jezi kwa sababu ya unafiki. Mimi nasema unafiki.
Nani wanafiki?
Wengi tu, na sina haja kuwataja, wao wenyewe wanajijua, sababu hata kwenye mitandao ukiangalia mpinzani akishinda wao ndo wanakuwa juu kumsifia mpinzani. Lakini timu ya Simba hata ikishinda inaonekana timu yetu hamna tulichofanya. Sasa kama kwenye timu pinzani kuna mtu unahitaji kusaidia maisha yako binafsi, zungumzia maisha yako, usizungumzie klabu, usizungumzie taasisi kama Simba ambayo imebeba watu kabla wewe hujazaliwa, imefanya mambo mengi katika hii nchi. Sasa isifikie wakati ukafanya klabu ya Simba na ndio nguzo ya wewe maisha yako hapa mjini, baadaye utakuja kupata madhara makubwa sana. Mimi niwaambie waache hivyo vitu. Kama unaona Simba haikuridhishi, sio dini na wala sio mzazi wako. Hata dini mtu anabadilisha. Kuna mwingine mzazi wake anamkataa. Kuna watu wanakataa Mungu. Sawa, sema tu mimi sitaki Simba, nenda kashabiki yetu mwingine. Kitendo cha kujivalisha jezi yetu alafu ukawa mnafiki, niwaambie Hukumu itakaja kuwapata haiwapati ghafla, ila baadaye watakuja kupata matatizo makubwa ambayo yatakuja kuwakosa kwenye maisha yao.
Shabani Mpira Pesa, watu wanamdhihaki Ibrahim Doumbia, wanasema kama amepigwa hivyo na Simba.
Ndo hayo ambayo tunayozungumza. Mimi nadhani Doumbia akasajiliwa klabu ya Simba sio kama mchezaji ambaye tumemuokota, tumemsajili kutokana na rekodi zake alipotokea. Ametoka Mali, ligi ya Mali, yeye ndio mfungaji bora msimu uliopita.
Wanasema ligi nyepesi sana.
Mimi sijui kama nyepesi hiyo kwa kauli yao, lakini kuna wachezaji wakubwa wametoka kwenye ligi ile ile, sasa hivi wanacheza Ulaya. Ligi ya Mali wanasema nyepesi, ila sisi mashabiki wa Simba tuna kawaida ya kuwashusha hadhi wachezaji wetu. Leo tunawashusha hadhi wachezaji wetu, sababu katika nchi hii wachezaji wangapi ligi ya Mali wametoka na wamekuja wamecheza? Wengi, lakini wamefanya vizuri. Na hata Doumbia, mimi nasema ndio kwanza tuna mechi tatu, unaenda kumhukumu mchezaji, unamhukumu kimazingira gani? Sasa kama mtu ana mambo yake binafsi, asimhukumu yule kijana, wamwache acheze mpira, waache maneno.